Na BIUBWA, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Kupendeza kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Neno lako ni lipi leo kama mzazi? Una lipi la kumwambia Raya leo kama mzazi?
Yaani cha kumwambia Raya, kwanza nimefurahi sana kupata wake, lakini pia kubwa akatulie, akajenge mji wake, atuone sisi wenzie kwenye ndoa zetu tumetulia mpaka tunaonekana vijana.
Wacha.
Miaka wapenda kupendeka kwa, yani mwanamume akikuoa ujue ndo kakuthamini, kakuweka ndani kwa thamani yako. Lakini akikuchukua, akikuchezea, akikutupa kule ujue huna thamani.
Ndio.
Utambulia kuchezewa tu.
Hatari BIUBWA. Na kuna maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, oh, Raya hawezi kuolewa, Raya sijui na nini, lakini leo ametimia. Una lipi ya kuambia watu kama hawa?
Nawaambia wajinga tena hawana maana. Kwa nini asiolewe sio mwanamke? Mbona mwanamke wa shokafu ni mzuri? Siku utakayopata riziki yako ujue ndio imefika riziki yako, na ndio maana kaolewa. Umeona?
Naona.
Mimi asiolewe kwa sababu gani? Yeye mtoto wake tena mwanamke wa kutosha, mwanamke chombo, asiolewe kwa nini?
Ndio hapo sasa.
Mimi ndo ninapokushangaa watu wa Mbeya.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha ukimuona Raya?
Haya, yani nampenda yule binti kwa sababu ni mchangamfu. Alafu yani hana shida, hana roho mbaya, yani hajisikii, yuko vizuri, yuko yani nampenda sana kwa kweli.
Naona leo Khadija Kopa mwenyewe sasa ndo huyu hapa. Yaani kama niko na Khadija Kopa kumbe niko na BIUBWA.
Umeona eh?
Umependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Leo umetumia kiasi gani kwenye makeup? Umetumia gharama kiasi gani kwenye hii makeup?
50 sio nyingi.
Sio la nyingi.
50 tu. Kweli.
Hatari sana.